Hello guys, mambo zenu, hope mko poa. Leo nakuelekeza jinsi ya kusuka nywele inaitwa Fulani braids. Natumia rasta ya Sensation kutoka Darling namba moja. Okay. Unaweza kutumia rasta za kawaida, sio lazima utumie hiyo Sensation. Okay. Yaani nywele ya Fulani braids ni hii nusu kichwa yebo, nusu kichwa hivi rasta la vitunguu. Unaweza kusuka njia mbili au knotless. Okay. Na huku kusuka knotless unaweza kusuka zile za kuchanganya na nini tu na curls au zile ambazo hazichangani na curls. Mimi leo nasuka njia mbili ili nasichanganye na mawimbi wala nini. Nasuka kama unavyoona, unagawa nywele zako kuanzia katikati ya sikio mpaka katikati ya sikio lingine, okay, huo mstari. Sema inategemea na mteja wako anataka yeboyebo zake zianzie wapi. Okay, baada ya kugawa unaanza kusuka nyuma. Unasuka kama unasuka knotless njia tatu mpaka mwisho, unasuka njia tatu mpaka mwisho. Kama unasuka knotless au njia mbili kuanzia chini mpaka mwisho, unasuka njia mbili mpaka chini mpaka mwisho. Yaani ni chaguo lako. Unaweza kusuka knotless, unaweza kusuka njia mbili, chochote kile unataka kuamua kusuka. Yaani mteja anataka kusuka au unataka kusuka, unaweza kujisuka mwenyewe and all that. Okay? That's all. Unasuka hicho ulichoamua kusuka mpaka hapo mstari ulipogawanyia ule ugawanyia wa nusu kichwa mpaka hapo juu ya masikio ulipogawanya mstari. I hope mmeelewa guys. Kama una maswali make sure na comment below. Kama una recommendation make sure na comment below. Okay, nimeongeza rangi kwa sababu mteja alikuwa anataka na vikorombwezo changamsha changamsha nywele. Okay, yeah, baada ya hapo nisuke hivyo mpaka nusu kichwa kama unavyoona hapa kwenye video. Make sure unasuka kiusafi kama hivyo. Baada ya hapo unasuka yeboyebo zako mbele. Yeboyebo zako za mbele ni chaguo lako tu, unatumia, unaweza kusuka yeboyebo za kawaida, unaweza kusuka stitch. Yeah, ila mimi nasuka stitch kama unavyoona nafanya hapa. Nimeanza kidogo mbele na nywele ya stitch za mkono bila kuongeza rasta, na kuja kuongeza rasta katikati. Okay, ila sio lazima usuke nini stitch, inategemea tu na mteja wako anataka nini au wewe mwenyewe unataka nini. Yeah, that's it. Unasuka, una freestyle, yani unataka kusuka yeboyebo. Mfano hapa ningesuka yeboyebo za kwenda nyuma zikutane na vitunguu, ila mimi nasuka yeboyebo ambazo zinaenda kukutana upande mmoja. Sio lazima usuke hivyo, yani inategemea, unaweza ka freestyle vyovyote vile, ili mradi umesuka yeboyebo mbele. That's all. Okay, hapo umeelewa guys. Kama una maswali and everything, make sure na comment below. This is a short video jamani, sio kama na ngozi yake hapo jamani, ni ngozi yake tu laini, ndio maana inaonekana kama nimemkaza, ila sijamkaza. Huku mbele nimemsuka kabisa nywele za mkono, yani sijaongeza hata rasta, ila ni ngozi yake imevutika jamani. Don't comment kama naumia au something. Yeah, huu ndio muonekano wetu wa mwisho. Thank you for watching the video. Karibuni tena.